Uzuri. Jina ne?
Wako Watanzania zaidi ya 60,000 wanaangalia hii, yani wanaangalia hii interview.
Shughuli hii kubwa sana.
Wanaiangalia, ni kubwa sana hii.
Nipashe jina lako.
Naitwa Mr. Mduma.
Mr. Mduma.
Mduma.
Umeona wewe mwanachama hapa, si ndio tawi hili?
Naam, ni mwanachama mzuri na kuna mambo mazuri yanakuja baada ya hapa, yani baada ya interview kuna mambo mazuri yanakuja katika tawi hili.
Na nimeambiwa vitu vingi sana wakati tuko tunakuja huko kwamba bwana hapa kuna mashabiki wanachama wanaipenda klabu yao ya Simba, haijalishi masika, vuli ama kiangazi, wako na timu yao wanasimama nao kila siku, au sio bwana?
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Sasa nataka uniambie
Ndio.
nyinyi mna mechi kubwa sana Zambia, si ndivyo babu?
Ndio. Ndio.
Alafu mechi ya kwanza mnacheza ugenini, alafu mnakuja kumalizia nyumbani, au sio bwana?
Ndio.
Lakini nyinyi tarehe 20 mna shughuli ya kidunia ya Afrika nzima, ligi ya Afrika kwa vilabu, ligi mpya, timu 8 tu mmo, si ndio?
Ndio. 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 Ndio.
Mnacheza na klabu nambari 1 barani Afrika, tunazungumza National Al Ahly.
Ndio.
Swali langu liko hapa, swali langu liko hivi, hamjawahi kumfunga Mwarabu mkamtoa, ila mmewahi kumfunga Mwarabu mkapata alama 3.
Ndio.
Watu wanakuwa na maswali sasa hivi, Simba hii ya Robertinho itamfunga Mwarabu na kumtoa? Kumfunga Mwarabu Dar es Salaam sio point wala sio issue, mshafanya mara nyingi tu.
Ndio.
Watu swali ni moja tu, Simba atamtoa Mwarabu?
Ndio.
Wewe mwana Simba, nataka uniambie unavyoiona Simba yako kuelekea kwenye mechi ya tarehe 20 mwezi wa 10 dhidi ya National Al Ahly.
Ndio.
Mnang'oa au inakuwaje?
Tunang'oa kabisa, tunatupa kule. Sikiliza nikwambie.
Nakusikiliza.
Tushamtoa zamani kabisa. Yaani hivi ninavyozungumza sasa hivi, Mwarabu tushamweka kule. Hii kwamba Mwarabu ni namba 1 Afrika, yani Al Ahly ni namba 1 Afrika, ilikuwa zamani, sio sasa hivi. Yaani kipindi Al Ahly anatamba Afrika, alikuwa anatamba Afrika kwa timu zingine, lakini sio kwa Simba. Hebu niambie, Mwarabu lini alitamba kwa Simba akasema kwamba yeye ni namba 1 Afrika kwa Simba? Hajawahi. Akija kwa Mkapa anakaa. Tukienda kule kosa kosa sana tumesare. Yaani kosa kosa kule tumefanya nini? Tumesare. Kwa hiyo shughuli yetu tarehe 20 tunaimalizia hapa kwa Mkapa. Tunaimalizia. Yaani zamani kule sisi tunaenda kutalii. Yaani sisi tunafika kule wakipiga kunuti zao, si unajua wanapiga kunuti Waarabu wale. Wanapiga kunuti zao sisi. Sisi tuko na mvuvuzela yetu tu, yani tuna relax hivi.
Pamekwisha.
Yaani shughuli ishakuwa ishakwisha. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani unaniambia hivi?
Huyo Mwarabu unayemuona wewe, unayomzungumzia wewe Al Ahly, ile unayozungumzia Al Ahly ya zamani, sio hii Al Ahly ambayo unaizungumzia leo.
Okay.
Yaani Al Ahly kwanza aliposikia tu kwamba ushadondokea kwa Simba,
Kaumia.
Yaani ameshika kichwa anafanya hivi. Kwa sababu gani? Anajua mziki wa pale kwa Mkapa. Yaani mziki ule anaujua. Mziki ule anaujua. Anakuja kwa Mkapa anakaa mbili, tunafika kule tunasare. Tena akicheza cheza vibaya anapigwa kimoja, alafu watu wanatulia. Sisi tunatingisha vifua vyetu hivi namna hii, namna hii, namna hii. Mimi ndo nakwambia sasa.
Wewe ndo unaniambia.
Mimi ndo nakwambia.
Kwa hiyo maana kwamba shughuli ya National Al Ahly safari hii
Imeishia kwa Mkapa. Hatuzungumzii kwao Misri, inaishia kwa Mkapa.
anapigwa hapa ngapi?
Yaani hapa kwa Mkapa kosa kosa tatu.
Labda kwa kukumbusha tu.
Usiongeze neno bwana. Nikumbushe mwenyekiti.
Huyu Zamaleki unayemjua wewe, acha huyo.
National Al Ahly au Zamalek 2003.
Yaani unaposema kama Simba hajawahi kumuondoa Mwarabu, Zamaleki kwa bingwa Afrika kule kule alikaa chini mpaka leo ametiwa nuksi hajachukua ubingwa Afrika.
Na hajachukua tangia
Tuli
Toka
alipotolewa na Simba.
ndio maana yake.
2003, si ndio?
Kwa hiyo haina matatizo katika hilo.
Tangia alipotolewa na Simba.
Au National Al Ahly Zamalek imefika sasa.
Huyu imefika zamu yake. Katibu, hebu wape ongea na mheshimiwa hapa.
Naam.
Asalamu alaykum katibu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwema kabisa.
Namshukuru Mungu ndugu yangu mwingi wa rehema. Bwana tuko vizuri.
Amina sana. Bwana mimi nazungumza na wewe alafu wewe utanipatia mama yetu mmoja hapo niongee naye.
Hamna tatizo.
Alafu mimi nitakuwa nimepiga season yangu ya kwanza, atakuja mwanangu mmoja na kumalizia mazungumzo. Leo ataongea mpaka watoto hapa.
Maana yake.
Sasa kwa nafasi yako nikumbushe jina lako kwanza.
Mimi naitwa Suraji Afraha aka Kani, katibu mkuu wa hili tawi.
Hongera katibu, kwa na tawi bora sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana, karibuni sana.
Amina sana. Bwana katibu, sasa hoja ya msingi iko mezani hapa.
Naam.
Mmeenda wachache Zambia.
Yeah.
Na ni gari mbili tu. Tunaona kwenye Instagram magari wenzenu. Sasa kama sikosea nakaribia buku yale.
Sawa sawa. Unajua ipo hivi.
Ipoje mzee wangu?
Wanakwambia afadhali ya mia mbovu, mia nzima, bora 50 nzima kuliko mia mbovu, au sio bwana? Wale mabwana sasa hivi Wazalamu wako wanapata shida, watu wa Ikwiriri wanapata shida, usafiri hakuna, wamemaliza madadala yao. Wewe safari ya kutoka hapa mpaka nje ya nchi uondoke na daladala, shehe wangu. Miguu ya watu sasa hivi kule akifika wanaumwa, hata muda kushangilia kwa hakuna.
Wewe unaendaje na Costa ncheza nje? Unatafuta pressure? Unatafuta maradhi? Simba sisi ndo maana tukasema kwamba msemaji wetu, semaji la CAF yule ndo maana kaitwa semaji la CAF kwa sababu anazungumzia vilabu vyote, ana ubora kuzungumzia vilabu vyote Afrika.
Na Yanga ikiwemo ndani pia.
Sasa Yanga ni nani? Ya unapozungumzia Simba, timu ambayo ukitaja Tanzania inatajwa Simba. Alafu wanaangalia sasa nani wengine yongea ambao wanafuata ndo atakuja Azam, Yanga na wengine. Kwa sababu bwana. Kwa hiyo sasa Simba wanafanya vitu vya kikubwa. Sisi hatuendi kwamba tuende kule tuonekane tumeenda, no, tunaenda kwa target maalum. Si kule brother tunaondoka na pointi 3.
Ndio muhimu hilo.
Yaani kule sisi tunaenda kumaliza mechi kule. Wale mabwana sisi tumekutana nao kwenye mechi ya kirafiki hapa. Walichanganya tukaomba wamekuja. Tumeweka.
Kabisa.
Na kipindi kile Robertinho alikuwa hajakaa na wachezaji pre-season. Hakupata pre-season ya kutosha kule. Au sio bwana? Sasa hivi kakaa na watu blaza, sisi kwetu kila mtu anafunga. Sasa hivi Simba wale hawaijui, wameijua ile waliocheza nayo mechi ya kirafiki. Ila Simba ya safari hii yule Miquissone kakonda, kapata ule mwili wake, Fabrice Luamba Ngoma ndo yuko imara zaidi. Huyo sasa jamani, huyo mtoto huyo jamani, huyo chama unaambia ndo kazaliwa upya.
Clatous Chota Chama.
Kazaliwa upya. Huyo Moses Phiri ndo afai hata kulumagia. Blaza, mimi nakwambia hivi.
Niambie.
Kwa sasa hivi ilipofikia Simba, blaza, kwa Afrika hii sisi tupo tayari kupangiwa na timu ya aina yoyote. Tunapata matokeo sehemu yoyote, sio kwetu, sio ugenini. Sisi tunapata matokeo kokote ilipofikia Simba sasa hivi.
Mlipofikia hapo Simba.
Ili uwe giant, ili uwe mkubwa, unahitaji kuwatoa wakubwa.
Okay.
Huyu pale Dynamo, sisi hatuichukulie mechi yani ya kikubwa kiasi hicho. Tunajua sisi kesho tunamaliza mechi, tunarudi huku, tunakamilisha ratiba. Sisi tunataka tufike group stage, tunamtaka Msauzi.
Ndio manake.
Sisi yes, sisi hatuwezi kukutana naye brother.
Mamelodi.
Sisi tunamtaka Msauzi ili yule aijue ladha ya Simba ipoje. Akifika hapa kwa Mkapa joto lake alionje, ajue utumu wa Simba ukoje.
Ndio manake.
Kwa hiyo sasa hivi nyinyi sio National Rally tena, mnamtaka Mamelodi.
Si tushamzoea bwana, tushamkanda hapa vya kutosha. Yule si tushamkanda hapa vya kutosha bwana. Yule kashachukua mchezaji, hakuna Afrika Mashariki na Kati hamna mchezaji yoyote aliyotoka kwenda ahli tofauti na Simba. Kachukuliwa Simba. Miquissone kachukuliwa hapa kwamba wameona hii timu ina nini, mbona inatufunga funga sisi? Wamemchukua ameenda kule. Sasa safari sisi yule pale tunataka tudhihirishe hilo blaza kwenye Super League tarehe 20. Infantino yupo hapa.
Alafu mnamkamua.
Rais wa FIFA. Tunamkamua hapa Jumatatu 4 tunamaliza soka hapa kule. Blaza sisi tumeenda na Wydad kwao. Kipa alisalimu namba 2, kawaonesha uhodari wao. Au sio bwana, kuna mtaimbwi sana. Kibu Denga, Kibu Dennis.
Mzee wa kukanda.
Bila kusahau sasa hivi wanahabari mnatunyima sisi fadhila zetu.
Tumekuja mpaka huku shehe.
Mnatunyima sisi, muongelee usajili gari dunia nani Afrika sasa hivi Tanzania.
Ayubu la credit goalkeeper.
Of course brother, kumbe unalifahamu.
Allahu Akbar.
Yes.
Tunafahamu sana. Lakini anakaa benchi, mimi napata shida hapa sasa.
Zambia anacheza.
Ah, ndo anakwenda kwanza Zambia.
Zambia anacheza. Yule waandishi wa habari mnamnyima fadhila. Yule ndio mchezaji ghali Tanzania ila aimbwi. Sasa shughuli yake yupo kule. Unaambia yule akikaa benchi kule Alisalimu yuko pale anadaka. Yaani akifanya hivi. Yaani anadaka akiwa yuko benchi blaza.
Wewe
Yaani yule anadaka mpaka upepo. Lakred anadaka mpaka upepo bro. Yaani ule siku kuna mechi waliocheza juzi akashinda goli 6 ambayo amemuumiza tena bwana Kramo. Sasa Kramo sisi yule unaona hapa leo tukimaliza ama hujua nini sisi tunadua.
maalum.
Tunamgongea Kramo.
Mna dua maalum kwa ajili ya club.
Tunadua maalum.
Kwani kuna mambo magumu magumu labda? Nani anaweka?
Watu wa upande wa pili wanatumizia wachezaji wetu.
Tena tunamtakaje huyo bwana?
Sasa mbona Kramo tu wa Mumizi Kibu Dennis?
Wanamjua hatari yake. Blaza kila mechi kafunga ujue huko. Kila mechi kafunga ujue, mechi zote tatu alizocheza la kirafiki kaweka.
Klamu huyo.
Sawa, kaona huyu hata kuja kutua kuna Makonda wepo tena Kramo atakuja kutulia wachezaji wetu. Wamemtega. Sasa sisi leo tunakunguta kunuti. Yaani hapa leo tunakunguta kunuti. Kunuti unaijua sijui. Mimi blaza.
Hiyo kaka mpaka mbuzi alelamba mwiko yanaondoka.
Kama ulikuwepo vile.
Mimi leo nimeenda msikitini baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu anisamee, kilichofuata kingine ni kuiombea timu yangu Zambia ing'are na Kramo arudi kwenye ubora. Sisi tunachotaka sasa hivi ni ubingwa wa Afrika.
Ubingwa?
Wa Afrika.
Ubingwa?
Wa Afrika.
Sawa.
Sisi
Bwana wewe umeshazungumza vizuri sana. Bwana mama, naomba nipatie shangazi mmoja aje tiririki hapa, alafu mimi nimuite mwanangu Abu Ramadhani Mr. Coach.
Mweka hazina huyo.
Unaona kazi hiyo? Unaona kazi hiyo? Unaona kazi hiyo? Kila unaambiwa kila Adamu ana hawa wake wa kumshawishi.
Kila mwanaume na mwanamke kama alimpa mafanikio. Simba kwa kutambua hilo wamempa nafasi mwanamama kwenye nafasi muhimu sana ya maokoto. Mama yangu kwanza heshima yako.
Marahaba.
Asante sana. Mamangu jina lako nani kwanza?
Mimi naitwa Moza Muhammad Lukanda, ni mtunza hazina wa Simba Fans.
Ase. Bila shaka maokoto yako salama, si ndio? Bwana, hili ni tawi moja mashuhuri sana na umashuhuri wa tawi hili bwana tulipata kwenye uzinduzi wa hamasa za kitaifa za klabu ya Simba zilifanyika pale juu kwenye mimi najua ile ni stand.
Haina shida.
Sijui kama ni stand eh?
Stand buza kabisa stand.
Pale ni stand ambako mlipageuza kuwa eneo lenu la kujidai pale. Watu walifurika, mataifa yakajua Simba anafanya jambo lake. Sasa mamangu, nataka unipe kitu kimoja tu. Simba yenu unavyoiona msimu huu, tayari mna ngao ya jamii, ubingwa vipi unarudi?
Ubingwa kila kitu. Yaani sehemu zote si ubingwa tunachukua.
Kwamba mna haina kwamba ubingwa wa ligi mnachukua.
Yaani haina kupinga. Haina kupinga. Wa ligi tunachukua wote, yani wa hapa Tanzania, wa nje, si tupo tayari. Yaani wote si tunachukua. Tuliwaachia wale watoto kwanza mara mbili, hawezi wakarudia tena mara tatu.
Wala watoto kumbe.
Watoto tu.
Halo we. Kwamba sasa unataka kuniambia kwamba wakubwa mnataka mrudishe vitu vyenu vyote nyumbani?
Sisi wakubwa tunarudisha kwa sababu masikio siku yote hayapiti kichwa.
Ndio manake.
Ya mbwa tu kwa sababu hana akili.
Sisi kichwa.
Bwana, ya mbwa tu ndo yanazidi na ana akili. Sasa shangazi, mamdogo, mamangu mzazi. Power Dynamos anakufa ngapi?
Huko. Yaani tatu zinatosha. Kipindi cha kwanza kile, yani dakika 3 ishaingia moja la Uturuki. Dakika 40.